Hapo alinijibu, siji kwenye show yako, sitakuja. Hatuwezi kuahirisha kitu ambacho nimeinvest so much millions alafu kwa sababu eti yeye amekataa.
E bana, inakuwaje? Hii hapa ni JR Online TV all the way from Arusha. Hey, Chuga nyumbani kwanza, tukisema hivyo inakuwa ni unyama sana. Na mimi hapo naniita Neema Official aka Madam Lobet. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Na siku ya leo bana, bila kupoteza muda, nipo na msanii mkali sana Bongo Flava anayefanya poa, Chuga Princess, anaiwakilisha vyema kabisa Chuga A Town. Ukisema hivyo utakuwa hujakosea na utakuwa umetisha kinoma noma. E bana, anaitwa Nally, si ndivyo? Nally, inakuwaje?
Poa.
Mambo ni vipi?
Fresh kabisa.
Design kama umepoa fulani hivi.
Ah, sijapoa, nimekula vitu vina pilipili vinaniwasha. Yaani nakuoa kishenzi yani.
Sawa. Mi naweza nikasema kwamba juzi kati hapa show yako imeweza kufanyika ya uzinduzi wa ngoma yako mpya, track yako ambayo inaenda kwa jina la Acha. Mapokezi yalikuwaje kwa upande wako?
Naweza kusema mapokezi yalikuwa ya tofauti sana kwa sababu it's my first time kuwepo Arusha na kufanya kitu kama hichi cha utofauti. Kwa mapokezi yalikuwa makubwa sana kwa upande wangu, namshukuru Mungu kwa sababu actually mpaka mimi nakuja kufanya homecoming kuna wasanii kama wengine wanne watano walikuwa wameshafanya show nyuma yangu, wasanii wakubwa sana. Kwa hiyo mpaka mimi nakuja kufanya homecoming watu wananiuliza, "Yo, you're going to Arusha, unajua response ya watu wa Arusha wewe wakiwa hawakujui?" Lakini trust me ilikuwa so lit. Watu walikuwa ni wengi sana, walitokea, walini support na wanaendelea kunisupport.
Well, idea ya ngoma ya Acha ilitokanaje au ilikuwaje kwaje mpaka ukapata ile idea?
Nadhani idea ilitokea tu studio baada ya mimi na msanii mwenzangu ambaye tumeshirikiana kwa pamoja kupenda beat. Yes. Ilitokea tu kuandika bora tuandike kitu fulani ambacho kitakuwa ni iconic. Watu watakipenda au tusimdisi sana mtu lakini tumwambie mtu kitu fulani ambacho anaweza akakielewa. So Nigga C ndo alianza kuandika ngoma ya Acha.
Hapo hapo kwenye Nigga C nilikuwa napangoja sana. Umeweza kuperform hiyo track ambayo umeweza kufanya na Nigga C, lakini hatukumuona pale akiperform. Kunani hapo katikati? Tumeshindwa kuelewa.
Alituambia alikuwa Nairobi.
So next time tuna hope kwamba atakuwepo au inakuwaje?
Sijajua kwa sababu sijadhani kama kuna next time tena ya mimi kuja kuperform hii ngoma Arusha kwa kipindi hichi, sababu ilikuwa it's something unique. Ndo kwa mara ya kwanza, show yangu ya kwanza, and actually naweza kusema I'm glad niliperform peke yangu kwa sababu nilikuwa na pia ni sehemu moja ya kujipima na uwezo gani mwenyewe peke yangu jukwani. No dancers, no msanii wa kunisaidia, no, just me. Na it was fine. Yani nilikuwa I was proud of myself.
Well, changamoto gani ambayo ulipitia pale ambapo ulikuwa kwenye stage? Unajua stage ina mambo mengi eh?
Yeah. Nilikuwa nina nguo fulani za kupunguza punguza, nikatoa jacket, kuna mtu nyuma akasema, "Oya, vua zote tu." Yeah, aliniambia tu vua zote tu, kwani shilingi ngapi? Maana unatuonjesha onjesha tu, unavua vua tu kidogo kidogo, vua zote basi. Kwa hiyo siwezi kusema ni changamoto, but it's one of the thing that vilitokea wakati niko stejini. Lakini mimi nikishapanda stejini siwagi nervous kwa sababu sio stage yangu ya kwanza. Hata kwa Arusha sio stage yangu ya kwanza. Kwa hiyo I was okay, sikuwa na tatizo lolote. Sikupata changamoto yoyote baada ya kusema okay, show inafanyika, ndo hii hapa niko stejini. It was fine kabisa. Kuachilia mbali ambaye alikuwa mshindi, ambaye alijipa ushindi mwenyewe, sababu nilikuwa na washindi watatu pale, wa kufollow, kuacha comments nyingi kwenye account zangu. Kwa hiyo mshindi aliyekuwepo wa pili, bwana aliyejishindia whisky, yule hakuwa ndo mshindi. Aliposikia tu jina la Jeff akatoka, akainuka mwenyewe
Akajibu ushindi.
akajipa ushindi, akaja akachukua zawadi. Kwa hiyo baadaye mtu anakuja kuniambia, bwana, mimi ndo nilicomment, lakini yule aliyekuja kuchukua zawadi sikuwa najua ni nani. Kwa hiyo mpaka mimi nakuja kusikia ni mimi natajwa, naona mtu mwingine ameshachukua zawadi. Kwa hiyo sikuwa na haja tena ya kuja kuleta vurugu or anything.
Well, speaking about the time ambapo mlikuwa mnafanya shooting, kwanza nini ambacho kilipelekea mka prefer kufanya hii issue video ikachukuliwa kwa hapa hapa Arusha? Haikuchanganywa eneo, haikuchanganywa na sehemu nyingine yoyote, lakini ikawa ime prefer sana kwa hapa Arusha. Ilikuwaje?
Niliamua kufanya homecoming ambayo nilitaka kuiwakilisha Arusha au kufanya kila kitu changu Arusha. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho nilisema nitafanya, nitashoot video Arusha. Nimtumie director wa Arusha.
Kama ni malipo, nirudishe kila kitu nyumbani, shukrani nirudishe nyumbani. Kama ni chochote ambacho nataka kufanya, yani hapa hapa nyumbani nione support ya nyumbani kwetu au uwezo wa watu wa nyumbani kwetu ukoje. Na video kama mnavyoiona ni iko poa kinoma noma, yani sio kwamba ni video ambayo imefanywa ki underground, ni video kali.
Wow, of course ngoma ni ya kwenda na ni kali sana. Maybe unaweza ukatuambia kidogo kwenye price, gharama pale ilikuwaje kuwaje? Maanake nikiangalia kitu ni quality na ni kitu ambacho of course ni kitu ambacho ni kizuri na ni cha kwenda kabisa.
Okay, naweza kusema kwa figure tu ndogo mpaka wimbo unakamilika, audio na video imetumika kama milioni 3. Sio nyingi sana, lakini ndo kwa uwezo wetu. Naweza kusema kuanzia imeanza mpaka ime
Okay, turudi pale kwa Nigga C. Yeah, tunaona anaendelea kusupport harakati za video na share link na vitu kama hivyo. Unajua it's like kuna something behind hapa tuelewi. Unaweza kutuweka wazi like tuweze kuelewa, unajua tuna ile doubt.
Okay, mi naona baada ya yeye kuanza kushare wimbo, ambacho kimemfanya labda ashare wimbo ni kuona kwamba aliyumba kwa namna moja ama nyingine na hawezi kuapologize, hawezi kuwepo tena kwenye show, imeshapita, kitu kimeshafanyika. Kwa hiyo naona kilichobaki ni kusupport tu ngoma ambayo tayari tumeshaifanya na imeshatoka na video ni kali na investment ya mwenyewe ameiona. Kwa hiyo naona anachoona kilichobaki ni ku just support the song.
Achana na upande wake. Upande wako ile swala lilichukuliaje?
Nilimind, nikasema ameanza kuni disappoint kwanza nimefika Arusha, sababu kulikuwa kuna sehemu ambazo inabidi tuende wote kama makubaliano, hakuwa anafika, hajafika kwenye interviews, alikuwa anadai mimi nimeshindwa kufika kwa sababu yani check kwa namna moja ama nyingine na nini. Nikawa naambia lakini si ungekuja. Unajua bora ufike, uniambie kwamba bwana nimefika lakini labda nimemkopa Jeff hela ya nauli aweze kunifikisha hapa. Kwa mimi naangalia okay how na refund au nazungumza vipi na Jeff, mwisho wa siku tuwekane sawa, si ndio? Kwa hiyo akiniambia hivyo naambia fresh. Siku ya video tena sisi tuna shoot, yeye kaenda kukaa sehemu nyingine kabisa huko, yani karibia nusu saa nzima mtu aonekane, piga simu, yani tunamtafuta mpaka tunataka kuhama location ndo anarudi. Alafu ana mind kwa nini haja shoot. Sio, unanielewa? Kwa hiyo alikuwa na vitu fulani ambavyo mimi nilikuwa inabidi ni deal navyo na inabidi nivielewe kwa namna moja ama nyingine, labda ndo alivyozoea, huwezi kujua. Ndo kazi yetu ya kwanza. Kwa hiyo huwezi sana kumjudge mtu au kumtupia lawama zote. Kwa hiyo nikaona okay fine, turudie tena kushoot. Kwa hiyo tunarudia tena kushoot. Yaani vitu vilikuwa vingi kuanzia mwanzo wa production mpaka mwisho. Kwa wakati nafikia mwisho, sikuwa na expect yeye asitokee kwenye video, asitokee kwenye launch. Lakini pia alivyokuwa hajatokea haikuni surprise sana kwa sababu nimesha experience a lot.
Okay, tunafahamu kwamba Nigga C yuko na crew yake na ni ngumu sana kumchukua mtu mmoja mmoja kufanya naye show. Wewe kama wewe, ilikuwaje mpaka ukaweza kumpata Nigga C kama Nigga C kufanya naye kazi, na wakati huwa kuna changamoto sana kumchukua mtu mmoja kufanya naye kazi, maybe ufanye naye crew nzima?
Kiukweli mimi sikuwa najua kama kuna changamoto au haiwezekani kwa sababu Nigga C nilikuwa nawasiliana naye muda mrefu. Yeah, toka kwa mara ya kwanza nimekuja Arusha. Ni msanii wa kwanza mimi wa kiume kufahamiana naye na kuwa na mawasiliano naye, kuacha wasanii wakubwa wengine ambao wako Dar es Salaam wanaotokea Arusha. Kwa hiyo wakati amekuja Dar kuachia ngoma ambayo yeye amefanya na msanii mwingine, sio na kundi, yeye na msanii mwingine, nikaona okay, this is the good opportunity kufanya kazi na msanii mwenzangu wa Arusha na tukafanyia kitu fulani, kwa sababu nilikuwa pia nafikiria kufanya homecoming, lakini nilikuwa ninataka kufanya na ngoma yangu mimi mwenyewe nikiwa mimi peke yangu kama mimi. Sikuwa nafikiria kufanya, lakini alivyokuja Dar akaniambia wewe dogo niko Dar. Nikasema okay fine, basi usiondoke kabla hatujaingia studio. Na aliniambia kwamba tukiingia studio inabidi unilipe kiasi fulani, na mimi nilitimiza ile swala. Kabla tujaingia studio alipokea hela yake. Tumemaliza kazi, kesho yake tuna sijui kuhusiana na nauli, chakula, sijui nini na nini na nini, we take care of everything. Siku ambayo alikuwa inabidi tusikilize ngoma kwa mara nyingine, nilimuita nikamlipia usafiri and everything mpaka anaondoka, make sure kwamba yuko alright, kunywa, yani kila kitu we take care of it, mimi na crew yangu kwa ujumla. Kwa hiyo mimi ni baada ya kuona amefanya kazi na mtu mwingine na mimi nimefanya naye kazi na nimefika Arusha nimekutana na Jambo Squad wote, hawakuwa na tatizo na walishare audio, walikuwa wanaendelea kushare the link ya audio na vitu vingine. Sikuona kama kuna tatizo. Na alafu kingine pia nilishamlipa kiasi ambacho alitaka alipwe kufanya naye audio. Kwa hiyo hakuniambia kwamba kutakuwa na kiasi kingine cha kufanya naye show. Sijui unanielewa? Yes. Mpaka nakuja Arusha yeye ndo amenikabidhi kwa Ghost, sijui watu wengi hapa. Yaani watu wengi ambao mimi nimekutana nao yeye ndo kanikabidhisha kwao. Sasa sielewi Hizi mambo nyingine zilikuwaje?
Mimi natamani kitu kifani ufanye. Sio natamani, tena ungekifanya ingekuwa ni poa sana. Kwanza kabla ya kukifanya nikuulize swali la mwisho kwamba wewe na Nigga C mpaka sasa hivi mpoje muda huu unavyoongea na mimi?
Hatujazungumza na hatukuzungumza kwa sababu mimi nilimtumia message. Sikuwa na nia exactly ya kutuma ile message, lakini alinikwaza sana kwa sababu nilimpigia simu ya siku ambayo naenda kwenye event yangu ya za shuleni zile charity, nikamuita akanijibu hawezi kuja mpaka tulipe management yake, alafu show ni kesho yake. Kwa mimi nilimwandikia ujumbe nikamwambia, nikwambie kitu bro, tumeshashirikiana vya kutosha, naweza kusema yani it was a headache kwa sababu sasa kwenye interviews utokei, yani vitu ambavyo unavifanya utokei, ambavyo tumeshakubaliana utakuwepo, na unaongea na watu kabisa, matangazo yanaruka everywhere kwamba tutakuwa fulani Nigga C atakuwepo na nani, unafika sehemu Nigga C hayupo, sio, unanielewa vitu kama hivi. Kwa hiyo unaonekana kwamba labda unatumia jina la mtu kwa sababu fulani, sio poa. Kwa hiyo nikamwambia tumeshashirikiana sana vya kutosha, kwa hiyo ikiwezekana kesho ukiweza kuja kwenye show karibu sana, ukishindwa basi hatuna uwezo wa kulipa hiyo hela unayotaka wewe. Maana alikuja kutaja kiwango, alimwambia mtu kiwango ambacho anakitaka yeye alipwe. Kwa hiyo nikamwambia sitakuwa na uwezo wa kulipa. Kwa hiyo kama ukija sawa, usipokuja sawa pia hamna shida, mambo yataendelea. Kwa hiyo kuanzia hapo alinijibu siji kwenye show yako, sitakuja. Na akaanza kupost kwenye magroup, akaanza kupost Instagram kwamba mimi sitakuja kwenye show ya Nally, siku ya Kipong, sijui nini na nini. Kwa nini okay fine, there is no problem. Hatuwezi kuahirisha kitu ambacho nimeinvest so much millions alafu kwa sababu eti yeye amekataa.